Wangu wapenzi katika Yesu Kristo, kina kaka na dada tupendwao sana na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia na Baba yetu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, aliyetujalia kibali cha uzima hata sasa, anayemthamini kila mmoja wetu kwa kadri ambavyo alikusudia kumuumba. Maisha yetu, kila mmoja wetu amekuja kwa ajili ya kusudi la Mwenyezi Mungu. Maisha yetu, kila mmoja wetu amekuja akiwa na umuhimu katika hii dunia. Hata kama ukiona yuko vipi, hata kama sisi tukakudefine vipi, lakini Mwenyezi Mungu anajua amekuleta wewe uweze kukamilisha majukumu yake hapa duniani. Wapenzi, mtumishi wa Mungu aliyetutangulia ametuletea somo ambalo linaonyesha maisha ya wana wa Israeli, lakini pia ametuletea somo ambalo linamsimulia vile Daudi alivyokuwa akiishi maisha ya kumtumainia Mwenyezi Mungu. Daudi aliishi katika dunia hii hii ambayo mimi na wewe tunaendelea kuishi. Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida kama vile mimi na wewe tulivyo watu wa kawaida. Tena vile Daudi huenda alidharaulika hata na wazazi wake pia. Mzee Yese aliamua kumfanya kuwa mchunga kondoo, akamweka porini huko. Lakini Daudi anakuja kufufuka kwenye utukufu wa Mwenyezi Mungu baada ya mtumishi wa Mungu kwenda katika nyumba ya Yese. Alipokwenda katika nyumba ya Yese, anamwambia mzee Yese kwamba nyumbani mwako anatakiwa apatikane mfalme. Mzee Yese aliamini kabisa kwamba sifa ya mfalme lazima awe strong kwa sababu ya mujibu wa utawala wao kipindi hicho. Kwa alikuwa na njemba kadhaa kaka zake na Daudi. Mzee Yese akapitisha njemba ya kwanza, imepanda hewani, iko safi na imekaa vizuri kwa vita, lakini mtumishi wa Mungu akasema sio huyu. Akapitishwa mwingine. Hata wale wote ambao waliokuwepo pale waliisha. Akamuuliza, labda hauna mtu mwingine? Akasema kako kajamaa fulani hivi kajie kanashindaga kanachunga kondoo huko, kanaitwa ka Daudi. Mtumishi wa Mungu akasema mlete, huenda huyo ni sehemu ya chaguo. Daudi anapotokea machoni pa mtumishi wa Mungu anasema ewa, huyu ndiye Mungu aliyemkusudia. Sasa unaona vile ambavyo safari ya maisha ya Daudi inaanza. Kuna wakati mwingine hata sisi wenyewe tunaweza tukajidharau sana kwa sababu ya mazingira tunayotoka. Kuna wakati mwingine tunaweza tukajidharau sana kwa sababu ya madhaifu ambayo tumeyaishi. Kuna wakati mwingine sisi tunaweza tukawa tunajidharau kwa sababu ya aina ya familia ambazo tunatoka. Kuna wakati mwingine unaweza ukajidharau kwa sababu watu wengine wanakudharau wewe, na wewe ukaiti ukajidharau. Lakini kumbuka kwamba kila mtu aliyekuja katika ulimwengu, Mungu ana makusudi na yeye. Hata wewe umeletwa katika hichi kizazi, maana yake Mungu ana makusudi kwamba amekuheshimisha, amekuthaminisha, lakini malaika wako wanakulinda wewe. Anajua utashinda vipi, anajua utapita vipi. Hata Kristo alipitia mateso, alilia, aliteseka, akisema Mungu, ukiona vyema kikombe hichi kiniepuke. Unakutana na vikombe gani wewe? Mara ngapi vikombe vinavyokutana navyo vinatutishia amani? Mara ngapi vikombe vinavyokutana navyo vinatutoa kwenye mstari? Usiogope. Madhaifu yako ni kikombe, lazima ukinywe. Lakini jiulize, unakunywa kwa staili gani? Unakunywa umekaa, unakunywa unatembea, unakunywa umesimama, ni maamuzi yako. Lakini sisi wenzio wote ambao safari zetu zinapita katika hii dunia, tunakunywa vikombe na tunasonga mbele, kwa sababu muda wetu duniani ni mchache na ni mdogo. Kwa sababu kile kombe umekaa, maana yake umeridhika na jaribu. Mungu ana nafasi na hutaki kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, wapendwa wenzangu, tujipe moyo, tukaze mwendo, tusimame imara, tujifunge kamba, safari inaendelea kama Kristo alivyokuwa akitaarabika, huku kazi ya Mungu inaenda mbele. Jifunge kiume, wewe ni mwanajeshi, wewe ni askari. Usiogope kukutana na changamoto, zinakuimarisha kiimani. Usiogope kusemwa ovyo, zinakusaidia wewe kuwa mtu wa kupembua. Usiogope unapopata sifa mbovu, usiogope unapodondoka. No, hayo ni majaribu ambayo yapo kukufanya wewe uendelee kuwa imara zaidi. Mungu awabariki, abariki neno lake. Amen.